Karibu tupate kumtukuza Mungu. Baba mwenye nguvu, mtakatifu, mtakatifu, mwenye neema na rehema, uliye juu na uliyetukuka katika yote, mfalme wetu na Bwana, ninakushukuru katika muda huu mwema na siku hii tena, katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba mapenzi yako yaliyo mema yakatimizwe tena yakatendeke wakati huu katika chakula hiki cha Roho, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tawala yote na kuwezesha yote. Amina. Ninakukaribisha katika saa nzuri ya neno, chakula cha Roho, neno lenye nguvu litupalo kushinda, ambalo Mungu wetu ametupatia. Karibu sana, na neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja na wewe sasa na hata milele. Amina. Ujumbe ulioko hapa, tunaendelea kuomba rehema na neema na ufadhili wa Bwana Yesu. Kichwa cha ujumbe huu ni hivi: endelea kumpenda Mungu na kumkumbusha agano lake na rehema zake. Endelea kumpenda Mungu, endelea kumpenda Bwana Yesu. Kumbuka na mkumbushe agano lake na rehema zake ambazo ameziachilia kwetu. Endelea kumkumbusha. Karibu katika neno Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 7, nianzie mstari ule wa kwanza. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhiti na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Anasema wakati huo ndipo waondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala kuwahurumia. Alafu tena anasema wala usioane nao, usiwahurumie wala usioane nao. Twende mstari wa 6. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote. Maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Mstari wa 8. Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo wake aliyowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Mstari wa 9 tutamalizia hapo. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi 1000. Amina. Mungu akubariki kwa kuendelea kuwa pamoja nami. Karibu sana katika YouTube channel Elimlinzi Mbise. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike. Bwana akufadhili na kukuwezesha katika wakati huu tena. Yesu Kristo ni mdhamini wetu, Yesu Kristo ni mfadhili wetu. Usiwe na mashaka, usiwe na uoga, usiwe na wasiwasi. Tulia mbele za Bwana, anakuona na kujua ni mwaminifu sana. Oh, umelisikia neno lake katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7, na kichwa ni hiki: endelea kumpenda Mungu.
Na kumkumbusha rehema zake, agano lake. Anasema Bwana Mungu wako atakapo kutia katika nchi uiendayo kuimiliki, atakapokuingiza mara baada ya kuyang'oa mataifa saba, anaiambia Israeli, anawaambia Waisraeli mara baada ya kuwaingiza katika nchi ambayo alikusudia awaingize, na ni baada ya kuwang'oa mataifa saba yenye nguvu, anamwelekeza kitu ambacho anatakiwa akifanye. Anamwelekeza mtakatifu wake au watu wake wateule wake, taifa la Israeli, kitu ambacho watatakiwa kukifanya. Anamweleza juu ya kumwondoa huyo mtesi au mwenye nguvu zaidi yake. Anasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao. Moja, hilo la pili, kuwapiga kabisa, usifanye agano nao, wala kuwahurumia, usiwahurumie, wala usioane nao, lisiwepo agano la ndoa kati ya wewe na hao. Mungu anamweleza mtakatifu au watu wake wa Israeli kitu atakachokifanya. Hayo aliyoyasema hapo kwamba kwanza wapige kabisa, na lakini pia asifanye agano nao, lakini pia kwamba pia hatakiwi kuhurumia, bali kuwaondoa kabisa, waondoke katikati yao, asiwahurumie wala asifanye agano nao, lakini awafukuze, awaondoe. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Mambo mengine unaweza ukayaona yanatokea sasa ni mambo ambayo tayari Mungu alikwisha kuyatamka au alikwisha yaweka tangu mwanzo. Nachotaka tuone hapo ni kwamba endelea kumpenda Mungu, kwa sababu ukiendelea kumpenda anakupenda na anakutengenezea mazingira ambayo ni ya kushinda. Na kuna mahali ambapo hautakiwi kuwa na huruma. Kuna mahali ambapo hautakiwi kuwa na huruma katika ulimwengu huu. Unatakiwa kufanya vile Roho Mtakatifu anavyokuambia fanya. Akikwambia piga, piga. Akikwambia acha, acha. Akikwambia sema, sema. Akikwambia kemea, kemea. Akikwambia nyamaza, nyamaza. Inatupasa kumsikiliza sana. Na Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenye rehema na neema, ana makusudi mazuri na maisha yetu, na yeye anajua kuliko sisi. Na anasema kuna mataifa saba yenye nguvu. Basi tunaweza kusema watu saba wenye nguvu. Mungu akishaweka agano na sisi, Mungu akishaweka rehema zake kwetu sisi, ni kwamba atawaondoa wenye nguvu kuliko sisi au kuliko wewe, hata waacha waendelee kuwapo au kusimama mbele yako, atawaondoa. Mwenye nguvu hapo ofisini, hapo kwenye biashara, hapo kwenye familia, kwenye boma, mwenye nguvu kuliko wewe, ambaye ni muonevu na ambaye anaweza akakusumbua, Mungu anamuondoa. Haleluya! Kwa hiyo haya ndiyo mapenzi ya Mungu wetu. Kwa hiyo endelea kumpenda, endelea kuweka ukaribu naye, endelea kumkumbusha agano lake kama alivyosema hapa kwamba anakumbuka agano lake. Sasa kwanza anasema hili la kuondoa na kuto kufanya agano na kuto kuhurumia. Kuna mambo inatakiwa tuwe na msimamo, kuna mahali inatakiwa tuwe wakali, kuna mahali inatakiwa tuchukue maamuzi na wala tusiogope katika au kwa kadiri tunavyoongozwa na kuelekezwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana milele yote. Kwa hiyo anawaelekeza kitu cha kufanya ni hayo hapo. Kuna wakati kuna watu hautakiwi kufanya agano nao, kuna watu hautakiwi kufanya urafiki nao, kuna watu hautakiwi kuendelea kukaa katikati yao au wao wakae karibu nawe na wewe. Haimaanishi kuwachukia, lakini kuto kukaa nao, kwa sababu ukikaa nao watakuingiza kwenye agano baya, au hasira ya Mungu itakapowaka, uharibifu utakaotokea, na wewe utaingia kwenye madhara, kwenye hasara, kwenye hatari. Kwa hiyo kuna watu au kuna mahali ambapo si kila mahali tunaweza kwenda kuishi au kufanya huduma au kuweka ushirika au agano. Sio kila mahali. Hii hapa inatuelekeza, si kila mahali. Kwa Mungu anasema hapo nitakapowafikisha, hamtakiwi kukaa na taifa lingine lolote, hamtakiwi kukaa na jamaa nyingine yoyote.
Ni ninyi nawaweka hapo, mkae hapo, muongezeke, mzae na kuongezeka. Kwa hiyo kuna mahali Mungu akikuweka, anataka akuone unasimama imara kwa kufuata neno lake na amri zake, sheria zake, ili aendelee kukuponya. Mpende na kumkumbusha agano lake na rehema zake ili akusaidie. Twende kwenye mstari ule wa 6, anasema kwa maana wewe u taifa takatifu. Israeli ni taifa takatifu la Mungu, na mataifa 7 yenye nguvu waling'olewa, walishindwa. Hata sasa wale walio Israeli wa Bwana, lakini hata Israeli mwenyewe, Bwana anaondoa wenye nguvu. Mungu akuondolee wenye nguvu kuliko wewe, ambao wamesimama kuzuia au ni tishio kwako. Mungu mwenye nguvu atawaondoa kwa jina la Yesu. Amini. Anasema wewe ni taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Alafu anasema kwa kuwa watu wake, na tena wewe ni mtu wake hasa, anasema hasa zaidi ya mataifa yote walio juu ya uso wa nchi. Mungu akishampenda mtu wake, au sisi tukiendelea kumpenda na kumchagua yeye, kusimama naye, anatuona na ametuita kuwa taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, ambao anataka tuwe washindi. Mungu anataka uwe mshindi. Mungu anataka uwe wa kipekee, wa pekee, wa thamani. Na anasema kwamba anatuona kuwa wa zaidi, watu wake wenye agano naye anawaona kuwa wa zaidi kuliko wengine katika dunia. Amesema katika uso wa nchi, katika ulimwengu, akawaona kuwa bora kuliko wengine, wa thamani, kwa sababu wana agano naye. Sasa wengine wakitaka hivyo waingie kwenye agano pamoja naye ili waingizwe kwenye hilo. Bwana anasema mstari wa 7, Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote. Hapana, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Waisraeli walikuwa ni wachache, na hata sasa nafikiri ni taifa ambalo sio kubwa lenye watu wengi. Sasa turudi huku kwamba unaweza ukajiona kuwa mchache au mdogo, unaweza ukajiona kuwa dhaifu, lakini Mungu akikupenda nao ukimpenda, ukisimama upande wa Bwana, amekuchagua, anakuona taifa kubwa, anakuona kuwa taifa kubwa, anakuona kuwa mtu wa miliki yake, anakuona kuwa mtu wa pekee na wa thamani, na ambaye sasa anasema sio kwa sababu nyingine. Tunazo rehema za Mungu na fadhili za Mungu na ufadhili wa Yesu Kristo, udhamini wa Yesu Kristo, si kwa sababu nyingine. Anasema ni kwa sababu tu hii ametupenda, bali kwa sababu Bwana awapenda. Mungu amekupenda. Kwa sababu amekupenda, ameweka hilo patano, hilo agano, ameamua kukufanya wa thamani na wa pekee. Damu ya Yesu imetufanya kuwa wa thamani na wa pekee. Damu ya Yesu imetufanya kuwa wa thamani na wa pekee. Damu ya Yesu imetufanya kuwa wa thamani na wa pekee. Na kwa sababu hiyo Mungu anatuheshimisha. Na Yesu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Yohana 12:26. Yohana 12:26. Utaheshimiwa, umeheshimiwa. Na anasema si kwa sababu nyingine za kuondoa wenye nguvu, za kuondoa hizo mamlaka zenye nguvu au waonevu, ni kwa sababu amekupenda, amenipenda, ametupenda. Mungu akishakupenda, Mungu akishakupenda, wafanye wafanyavyo, hawataweza kukuangamiza, hawataweza kukuonea, hawataweza kuzuia baraka, mafanikio na kusonga mbele. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu akishakupenda anawaambia ninyi mlikuwa wachache, si kwa sababu nyingine yoyote, ila ni kwa sababu Bwana akupenda. Ndiyo sababu anasema oh, kwa sababu hiyo amekupenda, na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo agano aliloagana tangu mababu na mababu, Ibrahimu, Isaka, Yakobo na wengine kina Daudi. Alikwisha agana, alishaweka agano nao, na kwa sababu alishaweka agano tayari, anasema nitakulinda, nitakutetea, nitakuponya, nitakuokoa, nimekupenda. Mungu akikupenda yatosha.
Yesu akikupenda yatosha. Yesu akishakupenda uko salama, uko salama. Hata nchi ijapobadilika na kutetemeka na mambo kadha wa kadha kutokea, Bwana akikupenda yatosha. Watapigana, hawatakushinda. Oh, kitakachoinuliwa kukuangamiza kitarudishwa, kitanyamazishwa, kitaharibiwa. Mpende sana Yesu, mpende sana Jehova, mkumbushe agano lake na rehema zake, ili pia akurehemu, aendelee kukutazama. Kwa anasema bali kwa sababu Bwana wapenda na kwa sababu alitaka kutimiza wapo aliyomwapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawatoa kwenye mikono ya Wamisri, kwa Farao, akakutoa kwenye yale maangamizo ya wale waadui, wale watu wenye hila mbaya, waliopanga kukuangamiza, kukumaliza, waliopanga ufukuzwe kazi, waliopanga waibike, waliokutengenezea mazingira ya uovu, ya dhambi, ili uonekane mdhambi. Bwana huwaponya watu wake, huwaweka watu wake salama. Na kwa sababu amekupenda, endelea kumpenda na endelea kumkumbusha agano lake, ahadi zake. Mkumbushe Bwana, endelea kumkumbusha. Kwa sababu hiyo atakupigania na kukushindia. Mstari wa 9, tazama mstari wa 9. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Mungu hushika agano na rehema, husimamia agano lake, naye ni Mungu wa rehema. Kwa sababu ana rehema, anarudi kwenye agano lake, anarudi kwenye mpatano alilopatana na sisi. Oh, Mungu aliyekupenda, anayekupenda, anarudi kwenye patano, kwenye agano, kuangalia alichoahidi, analiangalia neno lake. Mkumbushe Bwana, amesema tumkumbushe, tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kama unateswa na uovu, kama unateswa na vifungo na uharibifu, mkumbushe Bwana, kwa sababu hayo sio maisha yetu, sio maisha yako. Maisha yako yanatakiwa kuwa ya kipekee, yenye nguvu, kwa sababu Bwana kwa mkono wa nguvu aliwatoa watu wake kwenye mikono ya utumwa, au kwenye kazi ya utumwa, kwenye vifungo aliwatoa. Hata wewe, hata wewe, hata wewe, hata wewe, haleluya! Tazame na muamini. Anasema basi jueni ya kuwa au ya kwamba Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa kweli, amejaa rehema, amejaa rehema na neema, hawezi kuacha, hawezi kunyamaza. Muamini, muangalie, mtazame, msubiri, endelea kumpenda, endelea kumpenda Bwana. Kumpenda Bwana ni kujiepusha na uovu. Kumpenda Bwana ni kujiepusha na mambo ya dunia. Kumpenda Bwana ni kuendelea kumfuata kila siku, kumwamini kila siku, kumuita kila siku, kumwamini kila siku, kumuita kila siku, kuomba kwake, kulitafuta neno lake, kutafuta namna ya kumpendeza Bwana. Tafuta namna ya kumpendeza Bwana. Wakati wengine wanatafuta namna ya kuteka watu, wengine wanatafuta namna ya kuua watu, wengine wanatafuta namna ya kuharibia wengine maisha yao. Wewe tafuta kumpendeza Bwana. Simama kwenye haki, na pale unapoweza kukemea, kemea, ili watu waache ubaya, unyama unaoendelea wa kuuaua wengine, wa kuharibu maisha wengine. Bwana atakuhifadhi na familia yako, ujana wako, uzee wako. Bwana na akakuhifadhi sasa na milele. Haleluya! Anasema kwa kuwa Bwana akupenda, Bwana anatimiza ahadi yake, agano lake aliloagana na mababu zetu, mababu hadi mababu, kizazi hadi kizazi, hata kizazi cha sasa. Mungu wetu anatukumbuka, Mungu analikumbuka agano lake hata sasa kwa ajili ya watu wake wanaoteswa, watakatifu wake kwenye taifa lolote, kwenye dunia hii, popote wanaposhambuliwa, yeye akumbuke agano lake na rehema zake. Nawe simama, kumbushe Bwana, mwambie Bwana agano lake, rehema zake, uaminifu wake na upendo wake. Upendo wake ni wa milele, upendo wake ni wa milele.
Upendo wake ni wa milele na agano lake la milele na rehema zake ni za milele. Hakufadhili tena Bwana Yesu. Bwana awe mdhamini wako tena, akufadhili siku zote. Endelea kumwamini na kumwomba, kwa sababu yeye ni mwaminifu na mwema sana. Anasema hivyo kwamba yeye ni mwenye kushika agano na rehema. Anasema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Mungu anataka watu wanaompenda. Haleluya, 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 haleluya. Endelea kumpenda Yesu kwa moyo wako wote, mpende, mpende, mtafute, mtafute, mwite, mwite. Haleluya. Mtafute na kumuita, mtafute na kumuita, kwa sababu yeye amekupenda. Anataka kuona tunampenda, anataka kuona tunamfuata, anataka kuona tunamuita, anataka kuona tunamwamini. Muamini tu siku zote, endelea kumwamini. Yeye ni mwaminifu na mwema, yeye yu karibu nao wamwitao. Angalia usianze kuchepuka, angalia usianze kutafakari yaliyopita ukaendelea kuumizwa nayo. Ngoje tu Bwana, tazame tu Bwana, anaweza, ni muaminifu, ni mwema sana na mwaminifu sana. Jina lake lisifiwe milele yote, jina lake litukuzwe milele yote. Twende tuone katika maandiko tena. Twende tuone tena katika maandiko. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Endelea kumpenda, endelea kumkumbusha. Yuda sura ile ya kwanza mstari ule wa 21. Yuda 1:21. Yuda 1:21, neno la Mungu linasema, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Amina. O, jilinde sana katika upendo wa Mungu na kuingojea rehema ya Bwana ambayo itakuja hata uzima wa milele. Hiyo rehema, mngoje Bwana, jilinde katika upendo wa Mungu, jihifadhi ndani ya upendo wa Mungu, usitoke kwenye upendo wa Mungu. Endelea kumpenda Bwana muumba wako na Mwokozi wako. Kaa ndani ya wokovu, kaa ndani ya imani, kaa ndani ya Kristo Yesu. Endelea kumpenda Bwana, jilinde katika upendo. Angalia chuki zinazoendelea na uhasama unaoendelea kila mahali katika ulimwengu. Usije ukawa kwenye maisha yako, usije ukawa mtu wa kutengeneza uhasama, bali mtu wa kutengeneza yaliyo mema, kutengeneza wema, kutengeneza mazingira mazuri ya wengine kuponywa, kuokolewa, kuvushwa, kutetewa, kuwezeshwa na kuinuliwa. Uwe sababu nzuri. Jilinde katika upendo, usiruhusu uharibifu na mipango mibaya ikatawala, bali jilinde katika upendo. Kaa ndani ya upendo wa Mungu, kaa ndani ya pendo la Kristo siku zote za maisha yako, na huku ukingojea rehema ya Bwana. Bwana Mungu ni wa rehema, naye hushika agano na rehema. Yeye ni wa rehema na neema, analo agano lililo la milele pamoja na sisi. Endelea kumwamini, endelea kumpenda, endelea kumgoja. Yeye anaweza, yeye atosha, ni mwaminifu sana. Na Bwana akubariki. Endelea kulitazama neno lake na kumgoja yeye, endelea kumwamini yeye kwa kuwa ni mwaminifu. Sasa basi, hakuna adhabu ya hukumu juu yao walio katika Kristo. Warumi sura ya 8 mstari ule wa kwanza ukiendelea kusoma mpaka ule wa 4. Sasa basi, hakuna adhabu ya hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hawana adhabu tena, hawana kuangamia tena. Endelea kutafakari ukuu wake, ili kwamba hata Bwana atakapokaribia kuangamiza na kumaliza dunia hii, wewe upate rehema kama vile Nuhu, kama vile Lutu, kama vile Ibrahimu, upate rehema, upate kuokolewa, upate kuwa salama. Bwana akubariki na kukutunza. Tazame, mkumbushe, mpende, ngoje, endelea kumtazama Kristo nyakati zote, wakati wote, naye anakupenda. Mpende sana, ngoje, mwite, endelea kuwa na imani katika Yesu Kristo. Endelea kutafuta neno la Mungu linasema nini juu yako, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Baba yangu, Mungu wangu, Mfalme wangu, Mwokozi wangu, Ninashukuru kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako zilizo nyingi. Asante kwa sababu ni Mungu shikaye agano na rehema, tena vizazi elfu vizazi elfu, kizazi hadi kizazi. Wewe ni Mungu ushikaye agano na rehema. Ni Mungu unayekumbuka lile ambalo uliahidi, lile ambalo Bwana ulikwisha likusudia juu ya watakatifu wako, watu wakupendao. Nami nakuomba sasa yale mapenzi yako yakatimizwe juu ya watakatifu wako, wateule wako, watu wako uaminifu. Bwana, uwanyoshe na mkono wako na kuwajaza neema na kuwajaza uwezo na kuwajaza nguvu na kuwaponya kabisa. Wewe ni mkuu na mtakatifu, umetenda mambo makuu tangu zamani zile Bwana, tangu mababu hadi mababu. Umekuwa Mungu mwenye upendo na rehema, usiyeacha kulitimiza lile kusudi lako. Nami naomba likatimizwe lile kusudi lako saa hii, muda huu Baba, kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji, naomba rehema zako juu yake, ukaendelee kuwa wewe mfadhili, ukaendelee wewe Bwana Yesu kumfadhili, ukaendelee Bwana Yesu kuwa mdhamini wake, ukaendelee Bwana Yesu kumketisha na kumsimamisha imara katika neema yako, katika njia ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutazame na kukupelekea msaada utokao juu, mwenye nguvu. O Mungu akutazame kwa karibu tena, sawasawa na mapenzi yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye atupendaye na kutuosha kwa damu yake, aendelee kukutazama kwa upendo wake na huruma zake, ili akusaidie na akutoe mahali ulipokwama, katika jina la Yesu Kristo. Baba, endelea kuachilia neema yako tena kwa ajili ya maisha yetu, kanisa lako, taifa letu, familia zetu, ili zikapate kuponywa kabisa na kila namna ya uharibifu ambayo ulimwengu umeiachilia. Iponye Tanzania, itazame Tanzania kwa huruma na kwa rehema, ili ibaki mahali ambapo Mungu ulitaka na Mungu umekusudia ikasimame hapo sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuvute kwako tena, na kwa sababu unatupenda, uliye na agano la milele na uliye na patano nasi na upendo ulio wa milele, ninaomba endelea kuponya nafsi za watu wako walioko mahospitalini, walioko majumbani, walio katika hofu na mashaka, walio katika hatari za kufa. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa mkono wa nguvu uliwatoa Israeli katika mikono ya mtesi, ukawaleta mahali salama. Na hata sasa, e Bwana, wako watu wako wanaoteswa na kuonewa, naomba neema yako na mkono hodari ukawatoe hapo kwenye mateso na vifungo, wakapandishwe mahali watakaposema Bwana ni mkuu, wakilitukuza jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unaponya sasa na kumtoa kwenye magonjwa, kumtoa kwenye nguvu za giza, kumtoa kwenye mikono ya watu wabaya, watu wenye nguvu kuliko yeye huyu mpendwa. Bwana muokoe na kumsimamisha mahali salama wale watakatifu wako ambao wana vitisho vilivyosimama mbele yao, watu wenye nguvu na mamlaka wanaotumia mamlaka vibaya. Baba, wape watu wako kutoka na kusimama imara. Sisi sote watumishi wako taifa la Tanzania, sisi sote wateule wako ndani ya taifa la Tanzania, Bwana achilia uwezo na nguvu, ili yule mwonevu asiweze kuonea, asiweze kusimama na kuleta uharibifu, bali watakatifu wako na watoto wako wakuaminio, e Bwana, wakabaki salama, wakapate kushinda, wakapate kutoka kwenye yale maangamizo, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu sana. Naomba tena nguvu zako ziendelee kupita mahali mahali, ili watu watolewe, waokolewe kutoka nguvu za mtesi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe sasa na hata milele. Amina. Mungu akubarikie sana na kukutia nguvu tena. Endelea kumpenda, maana anakupenda Yesu. Basi kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel Elimlinzi Mbise, lakini pia kumbuka kushare na kulike kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kuendelea kutuombea kwa ajili ya huduma utakayoiendea kule vijijini kuhubiri injili huko. Tuombee, na kumbuka pia kushiriki kwa sadaka yako Shiriki tu, Bwana akubariki upendavyo kushiriki, shiriki, na utukufu ni kwa Bwana Yesu. Namba ya simu ambayo unaweza ukaitumia ni 0787627591. Nirudie tena 0787627591. Ya Vodacom ni 0762282439. 0762282439. Bwana awe nawe, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili milele yote. Amina, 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 amina.